Halmashauri ya wilaya ya Ngara mkoani Kagera imempatia ardhi mwekezaji kutoka Korea ya Kusini ambaye atawekeza mradi wa kilimo cha kahawa na kujenga kiwanda cha mbolea akilenga kukuza uchumi na kuleta maendeleo nchini Tanzania. Mwekezaji huyo Won Dae Kim ni mkurugenzi wa kampuni ya Frup inayojihusisha na kilimo katika nchi ya Korea Kusini, ambapo amepata ardhi ekari 1000 katika kijiji cha Kazingati, kata ya Keza, wilayani Ngara. Akiwasili wilayani humo na kutembelea kijiji hicho, amelakiwa na wananchi kisha akashukuru na kuridhika kwa ardhi hiyo, huku akiomba kuongezewa ekari 8000 kwa ajili ya kilimo cha mpunga na viazi mviringo, kama anavyoeleza mkalimani wake Cecilia Mugimwa.
Anataka invest katika coffee plantation, anataka invest pia katika kilimo cha mpunga na pia anataka invest katika kilimo cha viazi vya mbegu. Lakini lengo lake kubwa jingine ni kujenga kiwanda kikubwa sana cha kuprocess coffee pamoja na kuprocess viazi vya mbegu hapa katika mji wa. Mwanzoni kabla hatujaja, mwekezaji alikuwa amesema kwamba atahitaji ekari 1000 tu, lakini tukiwa njiani tunakuja, mwekezaji alionyesha kupendezewa sana na ile eneo na akapenda mazingira ya ile eneo pamoja na namna ambavyo watu wote wamempokea, na akasema anataka ainvest katika ekari 1000, ekari 4000 kwa ajili ya coffee pamoja na ekari 4000 kwa ajili ya mpunga.
Mwakilishi wake atakayesimamia miradi ya mwekezaji huyo wilayani Ngara, Isa Hussein Sama, amesema baada ya mradi wa kilimo kuanza na kujenga kiwanda kutapatikana faida kwa wananchi na halmashauri yao.
Nani, ndugu mwanahabari, tuliangalia sehemu ambayo kuna mabonde, lakini pia tuliangalia sehemu ambayo kuna faida yake kubwa sana itakuwa kuwekeza kwa wilaya ya Ngara, itakuwa kwa ajira kwa vijana wa Ngara, ajira kwa vijana wote wa Tanzania, lakini pia itasaidia sana maeneo ambayo watakuwa wamepata uwekezaji, kwa sababu reli inapita hapa na tunategemea kuwa kutakuwepo kiwanda. Kiwanda kile kitaweza kusaidia kuleta ajira, kwa sababu kiwanda kinachotakiwa kujengwa ni kiwanda cha kahawa, lakini pia katika kiwanda cha kahawa kitakuwepo kiwanda cha mbolea. Mbolea hiyo ambayo itakayotumika kwa ajili ya kukuzia kahawa. Kwa hiyo ni mradi ambao utachukua muda mrefu na utaweza kuchukua vizazi na vizazi kwa muda mrefu, na wajukuu zetu watafaidika. Kwa hiyo ajira itakuwepo, lakini pia kijiji, wilaya, taifa yote itafaidika kwa mradi.
Mkurugenzi wa halmashauri ya wilaya Ngara, Aidani Bahama, amesema kwa mahitaji ya kuongezewa ardhi ya ziada mwekezaji aandike barua na atapatiwa eneo hilo.
Ardhi ipo, na kama ni sehemu ya kuweka mchele, mabonde tunayo ya kutosha. Kwenye wilaya tunayo mabonde 27. Kwa hiyo kama tunayo hayo, hatuwezi kukosa sehemu ya yeye kulima mpunga. Kwa hiyo nimhakikishie kwamba sisi tuko pamoja naye na ardhi tutampa. Hakuna. Na ardhi ile haina masharti, no compensation.
Naye mkazi wa kijiji hicho William Mubinge ametaka wananchi kufanya kazi kwa juhudi kubwa bila uzembe katika miradi itakayoanzishwa.
Kazi kwa sababu wewe umeshindwa kufanya kazi. Hataweza kukubali kazi zake zisifanyike kisa wewe umo ndani tu, kwa sababu lazima nimweke huyu afanye kazi wakati wewe ni mzembe. Kwa hiyo ndio maana huyu kiongozi amesema hivi, tujiandae kwa ajili ya kufanya kazi. Usipoweza kufanya kazi, mwekezaji hata usita kumtoa mtu Ngara, kumtoa mtu kule Biharamulo, kumtoa Kahama kuja kufanya kazi hapa. Matokeo yake utaanza wewe kupiga kelele, kulalamika, oh, kazi imekuja lakini hatuajiriwi sisi.
Wilaya ya Ngara yenye vijiji 75 na kata 23 inazalisha kahawa katika kata 19 ikiwa na wastani wa mvua za kuanzia milimita 1200 hadi 1800 kwa mwaka, ikinyesha katika misimu miwili na kustawisha zao hilo kwa uhakika.